Habari ndugu wapenzi, leo jikoni kwa Roda Food tunawaletea bagia zetu za dengu. Unga ni huu hapa, mahitaji yetu ni haya. Tuna pilipili ya kuwasha, tuna kitunguu maji kiko chopped, tuna kotimiri, tuna karoti, tuna chumvi na binzari nyembamba kwa ajili ya testi. Tutaanza kwa kuchanganya vitu vikavu kwanza. Nitatia chumvi nusu kijiko, nitaweka binzari nyembamba ambayo ni kama kijiko kimoja. Kisha kumaliza hapa, nitauchanganya unga kwanza wenyewe na hivi vitu vikavu. Hakikisha unga wako unaukoroga vizuri. Nitatia na maji ambayo ni ya kawaida. Unga hautakiwi kuwa mwepesi sana wala hautakiwi kuwa mzito sana, unatakiwa uwe katikati. Na kwenye kuchanganya unatakiwa mkono kidogo ukaze, kwa sababu unga una asili ya kuwekaga kama mabuji. Kwa hiyo unatakiwa unga ukoroge vizuri kuweza kuyamaliza haya mabuji. Mchanganyiko wetu uko tayari. Unga wetu tumeshaukoroga vizuri. Kama nilivyosema awali, hautakiwi kuwa mzito wala kuwa mwepesi, utakuwa uwe katikati. Nitatia karoti iliyosagwa, nitaweka kotimiri ambayo iko chopped, nitaweka kitunguu maji, nitaweka pilipili ya kuwasha. Nitaendelea kwa kuchanganya mpaka hapa. Mchanganyiko wetu uko tayari wa bagia zetu za dengu. Kinachofuatia ni kwenda kwenye kuzikaanga. Utahakikisha mafuta yako yamepata moto, na unavyokuwa unaweka unahakikisha unga wako unauchanganya kama mwepesi.